Dawati la habari Mohamed Khelef ambaye atatuelezea zaidi kuhusiana na kifo cha Maalim Seif. Mohamed Khelef, sijui kama unanipata.
Nakusikia vizuri sana Babu Abdallah ukiwa studio hapo. Naam, kama ambavyo umewajulisha ama pia kwenye taarifa habari amesoma mwenzetu Pesa hapo ni kwamba muda mfupi uliopita Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ametangaza kifo cha makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Shariff Hamad ambaye amesema kwamba amefariki dunia akiwa matibabuni Dar es Salaam leo saa 5 na dakika kadhaa mchana asubuhi ya leo hii. Na kwa hivyo Dr. Hussein ametoa mkono wake wa rambirambi wa pole kwa Wazanzibari, kwa Watanzania, kwa chama chake Maalim Seif cha ACT Wazalendo, na kuomba watu wawe na subira katika kipindi kigumu. Na bila shaka hiyo ndio habari ambayo tunayo hivi sasa kuhusu kifo hicho, na kama ambavyo tumekuwa tulijulisha kabla kupitia kifo chake kwamba alikuwa ameugua na akawa amepelekwa hospitalini.
Naam. Labda kuna maelezo yoyote zaidi ya kifo hicho? Manake mapema mwezi huu kwa mara ya kwanza iliripotiwa waziwazi kwamba makamu wa kwanza wa rais wa visiwa hivyo marehemu Maalim Seif alikuwa ameambukizwa virusi vya korona. Kuna taarifa zozote ambazo zimetolewa kuelezea chanzo cha kifo chake?
Hapana, wakati wa tamko lake la kutangaza kifo hiki, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi hakusema sababu hasa ya kifo zaidi ya kwamba alikuwa akitibiwa jijini Dar es Salaam. Lakini kama unavyosema ni kweli kwamba chama chake kilitoa taarifa rasmi kupitia katibu mkuu wake Ado Shaibu na pia kupitia naibu katibu mkuu wake upande wa Zanzibar Salome Mazrui kwamba Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa ameambukizwa virusi vya korona, na kama vile ambavyo tumekuwa tukijua kwamba upande wa serikali rasmi ya Tanzania haijawahi katika kipindi kirefu kukiri kwamba ndani ya nchi mna korona, upande wa Zanzibar hali kadhalika.
Naam. Naam. Kando na hili tangazo la kifo, labda kuna mipango mengine ambayo labda imetangazwa na serikali, hasa tukifahamu kwamba Maalim Seif yeye ni Muislamu na wakati mwingi Waislamu wanazika maiti zao mapema sana.
Bila shaka tutapata taarifa zaidi muda si mrefu ujao kuhusu masuala ya maziko yake na msikia na kuhusiana na jambo hilo, lakini kwa sasa ni taarifa ambazo kwanza imekuja kama dakika tuseme hata 15 hazizidi tangu imekuja taarifa hii.
Naam.
Kwa hivyo kuna mengi ambayo yataibuka baadaye na tutajua bila shaka, lakini hapana shaka atazikwa kwao na ama kwa maana ya Zanzibar pengine kwa zaidi inawezekana kazikwa kijijini kwao Mtambwe upande wa kaskazini kisiwani Pemba, ingawa hatujakuwa na mpaka sasa, lakini muhimu ni kwamba taarifa ndio zimekuja wakati huu na mengi tutajua baadaye.
Naam.
Babu, bila shaka matangazo yetu ya jioni tutakuwa na, bila shaka na mimi hapo studio mtakuwa na matangazo na mengi sana kuhusu msiba huu mkubwa sana kabisa kwa taifa. Kitu kimoja ambacho ningeweza kusema ni kwamba huu ni msiba bila shaka mkubwa sana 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 kabisa kwa panapohusika Zanzibar mahususi Tanzania nzima kwa ujumla, na bila shaka katika siasa za Afrika Mashariki.
Kweli.
Huyu Maalim Seif ni mtu ambaye amezimiliki siasa Zanzibar hasa mahususi kwa zaidi ya miaka 30 na kitu kama si 40 tangu ameingia mpaka sasa, hakuwahi kushuka, hakuwahi kubadilisha msimamo wake, hakuwahi kuyumba kwa kile ambacho anakiamini hiki
Hakika. Mohamed Khelef, kuna maelezo mengi sana ambayo bila shaka itakuwa tunamjulisha msikilizaji wetu katika matangazo yetu ya jioni, lakini namuona mwelekezi wangu hapa Nina ananiambia kwamba kidogo tukate haya mahojiano alafu tuendelee na taarifa nyingine. Lakini asante sana na tunatoa pole kwa Wazanzibari na Watanzania wote. Watu wamepokea vipi taarifa za kifo cha Maalim Seif?
Kwa kweli taarifa za kifo cha Maalim Seif Shariff Hamad zimekuja hivi punde, lakini kulikuwa na tetesi hizo tokea kwenye majira kama ya saa 6 na watu walikuwa na hofu mitaani. Nimepita katika eneo hili la Kikwajuni kuendea darajani, watu wanaulizana, wengine hawaamini, wengine wanasema kweli, taarifa za kweli, na wengine wamesikia taarifa ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akitangaza taarifa za msiba huo.
Hali kwa sasa hivi ikoje huko?
Kwa kweli kuko shwari, kumetulia, yani huzuni kubwa sana. Kila unayemtizama unamhisi kama amepokea taarifa kwa huzuni kubwa na kama haamini kilichotokea kwamba Maalim Seif Shariff Hamad hatunaye tena duniani.
Wafuasi wake hasa wamezipokea vipi taarifa hizi? Labda umepata tamko lolote kutoka kwa labda chama cha ACT Wazalendo?
Chama cha ACT Wazalendo bado hakijatoa taarifa, lakini bila shaka kinajitayarisha kwa hilo. Lakini mapema tu baraza la wawakilishi la Zanzibar liliahirishwa na ile ilikuwa kama ni indicator, na halafu taarifa zilisambaa kwamba Rais wa Zanzibar Dr.
Naam.
Hussein Ali Mwinyi atazungumza na waandishi wa habari saa 7:30, lakini kabla saa 7:30 taarifa zikatoka kupitia mitandao, Rais wa Zanzibar akitangaza kwamba tayari Maalim Seif ameshaaga dunia na watu wote wanatakiwa, ametangaza siku 7 za maombolezo pamoja na matayarisho ya maziko, na taarifa nyingine zote amesema zitatolewa na chama cha ACT Wazalendo, na hivyo amewapa pole chama cha ACT Wazalendo pamoja na Wazanzibari na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa ambao umetokea leo.
Kwa hivyo hizi taarifa unataka kusema kwamba zilikuwepo tangu mapema, lakini watu walikuwa wanazisambaza chini kwa chini kwenye mitandao, sio?
Kwa kweli taarifa za kuwa hali yake ilikuwa mbaya zimeanza kutoka toka jana, na baadhi ya watu wakakanusha kwamba taarifa hizo zipuuzwe, na baadhi ya wanasiasa wakasema kwamba Maalim Seif hajaaga dunia. Hata kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe aliweka katika Twitter yake kwamba ameongea na Maalim Seif majira ya saa 2 usiku hiyo jana na akiwa na hali ya kawaida.
Naam.
Na hivi asubuhi watu walikuwa na wasiwasi, lakini kufika kuanzia saa 6 pale watu wakaanza kuulizana vipi hali ya Maalim Seif, pamoja na waandishi wa habari wakitaka kujua nini kimetokezea kwa Maalim Seif mpaka kimya kimekuwa kikubwa, na hivyo watu wakaanza tetesi zile kueleza. Lakini baada ya muda ilivyotoka kuahirishwa baraza la wawakilishi na taarifa ya rais kusema kwamba atazungumza na vyombo vya habari saa 7:30, watu wakaona amethibitisha na wakaamini kwamba kilichokuwa kinaelezwa ni cha kweli.
Kuthibitisha na hatimaye atakuthibitisha. Naam. Asante sana Salma Said kwa taarifa hiyo. Bila shaka tunawapa mkono wa pole wa Zanzibari wote kwa kifo cha Maalim Seif.
Asante sana, shukrani.
Naam, bila shaka huyo alikuwa ni mwandishi wetu wa visiwani Zanzibar, Salma Said, akituelezea tu hali ilivyo visiwani humo baada ya kuthibitishwa taarifa za kifo cha Maalim Seif.